Sky Flows underscore 16 bars, yeah. So kama jua chita black scan ruku kuta na cheni nisonge mbele maselo wangu mtanikuta na wengi mtanifuata wachache mtanisuta na suka muji wa Gaza mashabiki ngeliwaza na gia taratibu kwefani minasogea uko mbele je masela wangu mtaningojea amtapiga makofi vigelegele kushangilia maana ni jina geni toka matawa chini mamasta mshangae black scan ndani ya fani ngata kama snake jaribu kufili track na najumba kwa kulala funiko mpaka miswaki che kwenye jukwaa ning'ara kama black mwenye sura kama B sina jila swala beef watu wangu msinyo sumu rusha track ya wana kaa kimya na kuna kichwa na waza jiwa pili bebe dongo kama mchwa na mliotangulia mashaka mnatafuta black scan najua kwa kasi kama upepo na maji kubali kupigwa ngeu na kushona bila guns.
Oya Sky. Haina noma mwanangu. Kinondoni Dar es Salaam. Sawa, pita kwa huko. Jamaa anaitwa Sky Flow kutoka Kinondoni Dar es Salaam. Umemsikiliza na umemtazama pia. Naomba mimi nipeleke mic kwa majaji tusikie wanatuambia nini baada ya kumsikiliza kijana kutoka Kinondoni Dar es Salaam. Karibu Mansuri Ali.
Bwana, shukran sana. Naona tu mwanzo kidogo kulikuwa na kustack stack na nini, na mwenyewe akaadmit kwamba vitu vingi. Nachowashauri tukija sehemu kama hii, jaribu kuwa makini, kula vitu vingi kwa ushamaliza kilichokuleta. Oi.
Yeah, mi nilikuwa namsikia, unajua yule Niki fulani, Nikki Mbishi wa Playboy, eh? Hata wewe ulikuwa unaisikia hiyo sound, eh? Yeah, kwa hiyo nilikuwa narudishwa kidogo kwenye vile ambavyo tulikuwa tukivifanya ama tukivisikia kwa wenzetu walio bora. So kama nimeamini anaweza kumsikiliza mtu kama Niki na akaimitate hiyo flow, basi naamini anaweza kuimitate uandishi, anaweza kuimitate vina, anaweza kuimitate confidence na vitu vingine vyote. Ushindani mzito, lakini tunaendelea.
Mimi nitoe comment moja ambayo rafiki yangu Nikki Mbishi ashaye kuniambia. Yeye huwa hapendi kumsikia mtu anaye rap kama yeye. Niki ashaye kuniambia hicho kitu. Nadhani aliniambia radio. Kwa hiyo tuna bado ni sehemu ya kutunza pia utamaduni, kuonesha kwamba mabrother wamefanya sio mbaya. Macho kwenye stage kuna mtu anafuata.
Yeah, kwa majina naitwa Bami Yobo au Bami Wataelewa. Yeah, na represent Magomeni. Yeah. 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 Wakiswitch mimi na kaza ngumu sio buti hii Sudani sau zama za fande na mkuki mamluki kwenye beto kama keko ni vitasa panchi poti flow lami kwenye beat dona nata sina shaka Playboy ni kimbishi babu wambie kikosi kazi hii ni kazi kazini. Yeah. Smoko nanita papa fegi kichwani bonge la lumbo nanita papa dread siku nikifa tanita papa dedi pisikali kama yangu kasio papa ibebi waselewa. Sina rapa mshamba, rest in peace Bando MC na Fidi Mwanza Mwanza. Jumanesha nasikia kwa mgambo wasanii wote Vietnam, mi John Rambo sina jambo Brinasi Brinandi Chafozi pisikali kio kwako ila kwangu kiko Jose. Yeah, yeah. Kitaa agwepingi ivoko kitaa wanajua Bami Yobo ndo soko. Ukiwa mkubwa ina maana acha utoto squeeze nakula nande mindo nenga mafioso. Yeah. Na flow kama jini mister naleta puto haujajua mbindo pini kisha nakiwasha kama ukanda wa Gaza. Mimi Mnyamwezi kuhusu shamba laba ukanda wa Mwanza. Navaa kodi kali so midosho kama China. Nasikia mali o siku hizi mama Amina. Sudan sagi kama Kino Kalapina Fidikiu anizidi kwa michano laba jina. Umekupost Insta unajikuta star. Yani umelewa lufu tikisa ulishinda ba wewe. Napenda sembe Tanasha Donna jambazi pima wenge afu star mimi na Roma.
Jamaa anaitwa Bami Yobo, Bami wataelewa. Anakwambia jambazi pima wengi alafu steering mimi na Roma. Hii inaonyesha ni kwa namna gani tumekaa na judges ambao wana influence kwenye huu utamaduni. Ndio maana pia unamwona Mansuri Ali na P the MC hapa ndani. Huu ni usaili wa ulingo wa mistari. Naomba nimkabidhi mic Mansuri Ali atuambie pia naye amesikia nini kwa Yami Yobo.
Yeah, nimesikia wordplay, nimependa.
Nimependa hiyo energy yake pia. Kwa hiyo so far nimesema leo jaji ni yani ina watu wanapishana tu max dogo dogo, moja mbili, yani hivyo yani.
Yeah. This is hip hop, no offense. Unaweza ukasikia mtu amemcurse mwenzie. Yeah, kwenye hip hop waga tunasema tuna challengeana. Kwa hiyo in any way, in any case, kisikia jamaa mbona amembonda rapper fulani, amembonda rapper fulani, is just kuoneshana mimi naweza kufanya kitu kizuri pia kama yeye au zaidi ya yeye. Hip hop inaruhusu, tunaendelea.